Wiki tatu Gabrieli alipigana na nguvu za giza akijaribu kumfikia Danieli na ujumbe wa Mungu, lakini kabla ya vita kukamilika, Mikaeli alimjia akamnusuru kutoka mikononi mwa shetani, na yote ambayo mbingu ingetenda kwa niaba ya watu wa Mungu ilikamilika na ushindi kapatikana. Hakika kwa mkono wa Bwana Mungu mambo yote yanaweza kutimia. Kwa wiki tatu Gabrieli alipigana na nguvu za giza akijaribu kumfikia Danieli na ujumbe wa Mungu, lakini kabla ya vita kukamilika, Mikaeli alimjia akamnusuru kutoka mikononi mwa shetani, na yote ambayo mbingu ingetenda kwa niaba ya watu wa Mungu ilikamilika na ushindi kapatikana. Hakika kwa mkono wa Bwana Mungu mambo yote yanaweza kutimia. Nitamsubiri Bwana aje kwangu aninusuru, maana yeye pekee ndiye aliye na uwezo wa kumchukua ibilisi matekani. Nina imani ya kuwa hakika mwishowe Bwana atanishindia katika vita vyangu vyote na kunipa hitaji la moyo wangu. Nitamsubiri Bwana aje kwangu aninusuru, maana yeye pekee ndiye aliye na uwezo wa kumchukua ibilisi matekani. Nina imani ya kuwa hakika mwishowe Bwana atanishindia katika vita vyangu vyote na kunipa hitaji la moyo wangu. Nani atakayesimama kinyume na shetani isipokuwa Yesu? Hakuna hata mmoja. Shetani yupo anatumia njia zake kupinga kusudi la Mungu kabisa, lakini katika unyenyekevu wote watu wa Mungu wataweza kueneza injili yake kama alivyofanya Gabrieli. Kwa hivyo tusitegemee nguvu zetu, tumsubiri Bwana atujie sisi alivyomsubiri Gabrieli. Nani atakayesimama kinyume na shetani isipokuwa Yesu? Hakuna hata mmoja. Shetani yupo anatumia njia zake kupinga kusudi la Mungu kabisa, lakini katika unyenyekevu wote watu wa Mungu wataweza kueneza injili yake kama alivyofanya Gabrieli. Kwa hivyo tusitegemee nguvu zetu, tumsubiri Bwana atujie sisi alivyomsubiri Gabrieli. Nitamsubiri Bwana aje kwangu aninusuru, maana yeye pekee ndiye aliye na uwezo wa kumchukua ibilisi matekani. Nina imani ya kuwa hakika mwishowe Bwana atanishindia katika vita vyangu vyote na kunipa hitaji la moyo wangu. Nitamsubiri Bwana aje kwangu aninusuru, maana yeye pekee ndiye aliye na uwezo wa kumchukua ibilisi matekani. Nina imani ya kuwa hakika mwishowe Bwana atanishindia katika vita vyangu vyote na kunipa hitaji la moyo wangu. Nitamsubiri Bwana aje kwangu aninusuru, maana yeye pekee ndiye aliye na uwezo wa kumchukua ibilisi matekani. Nina imani ya kuwa hakika mwishowe Bwana atanishindia katika vita vyangu vyote na kunipa hitaji la moyo wangu. Nitamsubiri Bwana aje kwangu aninusuru, maana yeye pekee ndiye aliye na uwezo wa kumchukua ibilisi matekani. Nina imani ya kuwa hakika mwishowe Bwana Amenishindia katika vita vyangu vyote na kunipa hitaji la moyo wangu.